بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله المولى الكريم نواصل مسيرتنا علمية في هذه الليلة المباركة في هذا المكان المبارك، ونتصفح الكتاب العظيم من كتب عقيدة أهل السنة والجماعة، ألا وهو كتاب القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى للإمام الحبر العالم العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى وطيب الله ثراه. Kitabu hiki ni kitabu adhim kwa kuwa المؤلف رحمه الله amekijaza alqawaid, misingi na kanuni madhubuti katika masala ya itikad na katika mambo muhimu ambayo talibul ilmi atakiwa ayapatilize katika kusoma kwake ni dhabtul qawaid, kudhibiti qawaid na misingi. Iwe ni misingi katika mambo ya itikad au misingi katika fiqhi au misingi katika hadithi na tafsiri, misingi katika lugha, kwa sababu kama hukudhibiti misingi katika dini basi huwezi kufanikiwa katika safari ya kusoma na wala hutasalimika na shubuhat. Lakini ukiwa una misingi madhubuti, misingi imara ya kukuongoza katika njia ya ilmu, basi falillahi alhamdu wal minna, Allah subhanahu wa ta'ala akikuwafikisha katika kuifahamu na kuifanyia kazi, utasalimika na mengi katika mabalaa yanayoandama watu katika ulimwengu. Wengi katika watu wanaodai ilmu, sababu ya kupotea kwao, miongoni mwa asbabu za kupotea kwao na kuiacha njia ya sawa ni kutoidhibiti misingi madhubuti ya dini, hasa katika milango muhimu kama mlango huu wa itikadi. Pengine mtu akawa bingwa na hodari katika kudhibiti misingi ya lugha, qawaid za nahwu, qawaid za sarf, qawaid za balagha, bali akajiingiza katika ilmu ambazo hazitakikani, akawa anadhibiti zaidi huko qawaid za ilmu al-kalam na ilmu za mantiq, lakini akawa hafahamu chochote katika au ufahamu wake katika misingi ya aqida na misingi ya hadithi na mengineyo, ufahamu wake ni mdogo sana. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo leo biidhnillah alkarim tutaendelea pale tuliposimamia kwenye kitabu hiki Alqawaid almuthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi alhusna. Naam, اقرأ أيها القارئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخه وللحاضرين. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في كتابه القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى، قواعد في أدلة الأسماء والصفات.
القاعدة الأولى: الأدلة التي نثبت بها الأسماء لله تعالى وصفاته هي كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فلا تثبت أسماء الله وصفاته بغيرهما. وعلى هذا فما ورد إثباته لله تعالى من ذلك في الكتاب أو السنة وجب إثباته، وما ورد نفيه فيهما وجب نفيه مع إثبات كمال ضده، وما لم يرد إثباته ولا نفيه فيهما وجب التوقف في لفظه، فلا يثبت ولا ينفى لعدم ورود الإثبات والنفي فيه. وأما معناه فيفصل فيه، فإن أريد به حق يليق بالله تعالى فهو مقبول، وإن أريد به معنى لا يليق به عز وجل وجب رده.
Naam. يقول المؤلف رحمه الله تعالى الإمام العلامة الشيخ محمد ابن صالح العثيمين رحمه الله تعالى katika kitabu chake hiki القواعد المثلى. Tulisema maana القواعد المثلى ni misingi iliyo bora zaidi, المثلى الفضلى, misingi iliyo bora fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi alhusna, katika sifa za Allah hali ya kuwa ametukuka na katika majina yake yaliyo mazuri. Alqaidatu alula, qaida ya kwanza, aladillatu allati nuthbitu biha alasmaa lillahi ta'ala wa sifatihi, dalili ambazo tutathibitisha kupitia dalili hizo, kupitia kwa dalili hizo tutathibitisha majina ya Allah na sifa zake. Kwa maana ataka kueleza kwamba katika kuthibitisha kwamba hili ni jina la Allah na hii ni sifa ya Allah ni jambo linalotegemea dalili. Je, dalili hizo ni zipi? Kwa hiyo hapa ataka kuzitaja dalili ambazo na ushahidi unaokubalika katika kuthibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tushasoma huko nyuma kwamba sifa za Allah ni tawqifia, zinahitajia maandishi kuthibitisha kwamba hii ni sifa ya Allah. Ina maana mtu hawezi kutunga akakaa akafikiria, au watu, kikundi cha watu wenye akili nyingi kikakaa kikafikiria kwamba tumuite Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina hili, tumuite baba au tumuite babu au tumuite mzee au bosi, mzee, tukaamua tukaita tu alafu liwe limepita. La, kwenye majina ya Allah na sifa zake kunahitajia dalili maalum ambazo zitaweza kuthibitisha kwamba hili ni jina la Allah na hii ni sifa yake au hizi ni sifa zake. Sasa ni dalili zipi? Anasema al-adillatu allati nuthbitu biha al-asmaa lillahi ta'ala wa sifati, dalili ambazo tutathibitisha kwa dalili hizo majina ya Allah na sifa zake. Hiya kitabu Allah ta'ala, ni kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka, wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fala nuthbitu asmaa Allah, katika baadhi ya chape fala tuthbatu asmaa Allah wa sifatuhu bighairihima, hayatathibitishwa majina ya Allah na sifa zake kwa kitu kingine kisichokuwa kitabu na sunna. Kwa maana ya kwamba haiwezekani kumthibitishia Allah jina lolote lile wala sifa yoyote ile isipokuwa liwe jina hilo au sifa hiyo imetoka ndani ya kitabu, yani al-Qur'an na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo iliposemwa kitabu Allah, almuradu bihi madha? Al-Qur'an.
Na sio jinsi ya kutub, kwa maana kwamba tutaangalia kwenye Taurat, tutaangalia kwenye Injili, tutaangalia kwenye Zabur. La, kitabullahi iliyokusudiwa hapa ni Al-Qur'an. Kwa hiyo sisi tutathibitisha majina ya Allah kupitia kitabu cha Allah ambacho ni Qur'an, kadhalika sunna sahiha za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, je, itakapokuwa kuna kauli imepokewa kutoka kwa sahaba, anathibitisha moja katika majina, anathibitisha jina au sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatujaona ndani ya Qur'ani wala katika sunna kuna kauli ya salaf katika hilo, katika sahaba au man jaa ba'dahu. Nini hukumu ya jambo hilo? Sababu ni kwamba ikiwa sahaba ni katika wale ambao wanajulikana kuwa hupokea habari kutoka kwa Bani Israila, hatutaikubali kauli yake kabisa, kwa sababu kuna ihtimali kubwa na uwezekano mkubwa kwamba habari hiyo inatoka katika Israiliyat, kwa sababu haya ni katika mambo ya ghaibu na akili haina nafasi katika kulifikiria jambo hili. Kwa hiyo atakalolileta atakuwa ni rai kutoka kwake, na kama ikiwa si katika wale ambao huchukua habari zao kutoka kwa Bani Israila, tutaichukua kauli yake kwa kuwa tunajua kwamba bila ya shaka ina hukumu ya arrafu, kwamba hiyo imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na uzuri ni kuwa wanawachuoni wa hadithi wamedhibiti baadhi ya majina ya masahaba ambao hupokea habari kwa wingi au kwa kiasi fulani kutoka kwa Bani Israila, kama kina Kaab al-Ahbar na wengineo. Majina yao yamedhibitiwa. Kwa hiyo habari zao zimewekwa katika mpangilio tofauti na wale ambao wanachukua au hawajapokewa kwamba hupokea habari kutoka kwa Bani Israila. Wa ala hadha, tunaendelea. Wa ala hadha, na tuendapo juu ya msingi huu, tukiamua kuufuata msingi huu wa kwamba hatutathibitisha jina lolote wala sifa yoyote kwa Allah isipokuwa kutoka kwenye kitabu cha Allah Al-Quran Al-Karim au kutoka katika sunna sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiufuata msingi huu, fama warada ithbatuhu lillahi ta'ala min dhalika, basi chochote kilichokuja kuthibitishwa kwake, kuthibitishiwa Allah hali ya kuwa ametukuka katika hayo majina, fil kitabi au sunna, umekuja katika kitabu au katika sunna, wajaba ithbatuhu, kutapasa kutalazimu kuthibitishwa kwake. Jina lolote au sifa yoyote ambayo imekuja kuthibitishwa kwake, imethibitishwa na Qur'an au imethibitishwa na as-sunna, basi itapasa na kulazimu kuthibitisha, hata kama nafsi yako isikie kigegezi na kusikia kinyaa, pengine tunaona itakuwaje sasa. Thibitisha, kwa sababu tayari jambo hili limekuja kwenye kitabu au kwenye sunna au kupitia vyote viwili. Wama warada nafyuhu fihima, na chochote kilichokuja kukanushwa kwake ndani ya hiyo kitabu, ndani ya Qur'ani au katika sunna, ndani ya sunna, wajaba nafyuhu, kutapasa kukanushwa, maa ithbati kamali dhiddihi, pamoja na kuthibitisha ukamilifu wa kinyume chake. Kwa mfano ikisema wama kana rabbuka nasiya, mfano hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau. Pamekanushwa nini? Kusahau. Watakiwa sasa ukanushe kusahau na uthibitishe kinyume cha kusahau, kwamba hiyo ni sifa ya ukamilifu. Kadhalika la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, haumpati yeye Allah usingizi wala kulala. Allah subhanahu wa ta'ala hasinzii wala halali. Thibitisha kinyume chake, pamoja na kukanusha haya mawili yaliyokanushwa, basi thibitisha kinyume chake, kwa maana ni ile Qayyumiyatuhu subhanahu wa ta'ala, nathibitisha qayyumiyati Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni msimamizi na ni mwangalizi wa mambo ya waja, hachoki. Wala yauduhu hifdhuhuma. Kwa hiyo inapokuja nasi yoyote itakayothibitisha sifa au jina la Allah kupitia Qur'ani au kupitia Sunna, watakiwa uthibitishe. Na ikija nasi yoyote, neno lolote na msemo wowote katika Qur'ani au katika Sunna, nasi inayokanusha sifa fulani, kumkanushia Allah, basi wewe watakiwa ukanushe na uthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Kwa hiyo ni lazima uende na hayo mawili ili uende katika njia iliyo sawa. Wama lam yarid ithbatuhu wala nafyuhu fihima, na kile ambacho hakikuja kuthibitishwa kwake wala kukanushwa kwake katika kitabu na sunna, jambo hilo halijatajwa, la min alkitabi wala min as-sunna, si kwenye kitabu wala katika sunna, kwa kuthibitishwa wala kukanushwa. Wajaba tawaqufu fi lafdhihi, kutapasa kutawakaf, kusangaa, kusimama katika tamko lake au kutamka kwake. Neno hilo halijatajwa kwenye Qur'an. Kama mfano kwamba je, Allah ni jismun au ghairu jismin, ni mwili kiwiliwili au si kiwiliwili. Hilo neno halijakuja katika kitabu mahali popote pale katika Qur'an, wala halijakuja katika mahali popote katika as-sunna as-sahiha, halijathibitishwa wala halijakanushwa. Watakiwa wewe usilitumie neno hilo, achana nalo. Fala yuthbatu wala yunfa, basi tamko hilo halitathibitishwa wala halitakanushwa. Liadami wurudi lithbati wannafi fihi, kwa kukosekana kuja kule kuthibitishwa na kukanushwa ndani yake, ndani ya hayo maandiko neno hilo alikuja. Kwa hiyo mtu akikuuliza, ukisema ndio au hapana, ndio ni makosa, hapana ni makosa. Sawa. Ukisema muradi wa jism ni nini, hebu tufafanulie. Na mara nyingi maneno kama hayo ambayo hayakuja kwenye kitabu wala sunna yanatoka kwa ahlul bid'ah wal ahwa, katika kutoka kwa Jahmiya na Mu'tazila na Ash'ira na wengineo min ahli al-kalam. Wao ndio huleta istilahati na maneno wakamsemea Allah subhanahu wa ta'ala kadhiban wa zuran. Lakini ahlu sunnah wal jamaa wao wanakamatana na kile ambacho kimekuja kupitia Qur'ani au Sunna kumhusu Allah subhanahu, kwa sababu tunapomzungumzia Allah tunazungumzia kitu, tunazungumzia jambo la ghaib, na jambo la ghaib akili haina nafasi kabisa. Yanapotajwa mambo ya ghaib, akili ya mwanadamu haiwezi ikalizungumzia jambo hilo kwa mahadhi ya akili. Kwa lazima mtu atawakaf katika hilo, wala asijiingize kwenye lile ambalo hana elimu nalo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyotakiwa Muislamu awe. Kwa hiyo ukiangalia kuna majina na sifa tumezitaja huko nyuma zimethibiti kwenye kitabu na as-sunna, watakiwa uzithibitishe wewe Muislamu. Wa amma maanahu, na ama maana yake, maana hicho ambacho tamko lake halikuja kwenye kitabu wala katika sunna, kama nimetoa mfano kama neno aljism. Wa amma maanahu, na ama maana yake, fayufassalu fihi, patapambanuliwa ndani yake. Utatakiwa ulete, utake upambanuzi, unakusudia nini? Fa in urida bihi haqqun yaliqu billahi ta'ala, pakikusudiwa kwa neno hilo haki ambayo inalingana na Allah aliyakuwa ametukuka, fahuwa maqbulun, basi hilo ni lenye kukubaliwa. Fa in urida bihi, pakikusudiwa kwa neno hilo haqqun, haki ambayo yaliqu billahi ta'ala, inalingana Ni laiki na Allah aliyekuwa ametukuka, fahuwa maqbulun, basi hilo ni lenye kukubaliwa. Wa in urida bihi maanan, na pakikusudiwa kwa tamko hilo maana ambayo la yaliqu billahi azza wa jal, halilingani na Allah azza wa jal, wajaba radduhu, utapasa kulirudisha hilo. Kwa hiyo haya mambo kama tulivyoeleza kwa mara nyingi hutajwa na watu waliobobea au wanaosoma ilmu al-kalam. Utaona wanataja kwenye vitabu vyao masala ya jiha, wanataja masala ya jismu kwamba Allah ghairu hadith wal mahdud na mfano wa maneno kama hayo. Unatakiwa uulize unakusudia nini unaposema aljiha, kwamba inna Allah laysa bijiha, Allah hayuko katika jiha. Jiha nini unakusudia? Muradi wako wewe ni nini? Ikiwa muradi kwamba laysa bijiha, kwanza tutakwambia neno hilo usilitumie kwa sababu halikuja katika kitabu wala katika sunna. Kwa hiyo ikiwa muradi wa jiha unachokikusudia wewe ni jihatul ulu, unakanusha kuwepo katika jiha al-ulu ambayo ni al-ulu al-adami, sio? Tumeeleza hivi, sio? Ukakanusha hilo, tukakwambia hapana. Lakini ukisema muradi wako aljiha labda ikhtilatuhu bil makhluqin, ukanusha ukataka kusema hivyo sawa, lakini usitumie neno hilo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni bainun an khalqihi, ni mwenye kupambanuka na viumbe wake. Nimesema jiha al-ulu, jihatul ulu ambayo ni al-adam, sio, ambayo ni ghairu makhluq. Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika jiha hiyo. Kwa hiyo masala ya jiha, masala ya had na mfano kama huo, na wanaochuoni hutaja ibara nyingine kama hizo za haddi na nyinginezo. Mimi nataka tuchukue hii kaida muielewe na muifanyie kazi, kwa maana ya kwamba ibaki katika akili zenu kwa neno lolote ambalo litakuja kama halipo katika kitabu wala katika sunna, au neno lolote litakalokuja kuthibitishiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hili ni jina lake au ni sifa yake, takiwa liangaliwe, je, limekuja kwenye kitabu, yani katika Qur'an? Je, limekuja kupitia sunna sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu likiwa ndiyo, khalas, tutamthibitishia Allah hilo lililothibitishwa. Ikiwa jawabu la, hatutafanya hivyo. Kadhalika kama jambo hilo au neno hilo haliko katika kitabu wala haliko katika as-sunna, na tamko linatumika katika vitabu vya aqaid, sisi tutakachokifanya ni kufanya tafsiri au istifsar na istifsal, kutaka upambanuzi. Madha taani bih, unakusudia nini kwa neno hilo? Maana yako nini? Ikiwa ni maana ya haki, basi itakubalika, tutalikataa tamko hilo kwamba basi wewe usilitumie neno hili kwa sababu halijakuja kwenye kitabu wala katika sunna, lakini maana ni sahihi. Lakini kama pakikusudiwa maana ya batil ambayo si haki, tutakataa maana na tamko lake halitakubalika kadhalika. Vyote viwili havitakubalika. Ndio maana ya maneno haya. Famimma warada ithbatuhu lillahi ta'ala, tunaendelea na miongoni mwa vile ambavyo na katika vile ambavyo vimekuja kuthibitishwa kwake kwa Allah aliyekuwa ametukuka, yani uthibitisho wake kumthibitishia Allah umekuja. Miongoni mwa vitu hivyo, kullu sifatin dalla alaiha ismun min asma'i llahi ta'ala, ni kila sifa ambayo imefahamisha au imejulisha jina miongoni mwa majina ya Allah aliyekuwa ametukuka. Sifa ambayo imefahamisha juu yake jina, kullu sifatin dalla ismun alaiha, ndio takdiri yake, ni kila sifa ambayo jina limefahamisha juu yake, kwa maana jina hilo limefahamisha sifa hiyo. Jina la Allah, Allah amejiita kwa jina fulani, jina hili linafahamisha kwamba ndani yake kuna sifa fulani, kama Allah kujiita kwamba yeye Ni alim, ni alim. Kujiita kwa jina hilo kunafahamisha kwamba ana sifa gani? Sifa ya ilmu, kwamba sifa ya ilmu ni sifa yake. Au yeye kujiita Ghafur, Ghafurun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, inafahamisha kwamba yeye katika sifa zake ni dhul maghfira, dhul maghfira, ni mwenye msamaha, mwenye kusamehe, na mfano wa hayo. Kwa hiyo kila sifa ambayo imefahamishwa na jina, nataka kusema maneno haya, ibara za Kiarabu na za Kiswahili haziwezi kukaa sawa sawa ule mpandanyiko wake. Kullu sifatin dalla alaiha ismun min asma'illahi ta'ala, nataka kusema kwamba kullu ismin dalla ala sifa, na ni kila jina ambalo limefahamisha juu ya sifa, basi sifa ile itakuwa imethibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu sifatin dalla alaiha ismun min asma'illahi ta'ala, ni kila sifa ambayo imefahamisha juu yake jina miongoni mwa majina ya Allah aliyetukuka, dalalatan mutabaqa, kwa dalala ya mutabaqa. Tulishasoma huko nyuma nini maana ya mutabaqa, eh? Au tadhammun, au kwa dalala ya tadhammun, au iltizamin, au kwa dalala ya iltizam. Kwa maana ikiwa tamko litafahamisha juu ya maana kwa ajizai zake zote, basi hiyo namba ni mutabiq. Na ikifahamisha juu ya sehemu ya maana, hiyo ni dalala ya tadhammun. Na ikifahamisha juu ya jambo la nje ya hapo, inaitwa dalala ya iltizam. Kwa hiyo ikisema mathalan kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Khaliq, itafahamisha juu ya sifa gani? Sifa ya al-Khalq, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake ni sifa ya khalq, kuumba, kwa sababu yeye ni al-Khaliq, na hiyo dalala yake itakuwa ni dalala ya mutabaqa. Lakini tukitumia mathalan neno al-Khaliq tukafahamu juu ya dhati ya Allah kwamba yeye yuko al-Khaliq, pasi na kuthibitisha sifa ya kuumba, inaambiwa ni dalala ya tadhammun, kwa sababu tumefahamisha juu ya sehemu ya maana. Lakini tukiwa mathalan tuliposoma neno al-Khallaq au al-Khaliq tukafahamu kwamba huyu al-Khaliq, muumbaji huyu, hawezi kuumba ila isipokuwa ana ilmu na ana uwezo na ana utashi, tukafahamu sifa ya irada na sifa ya qudra na sifa ya al-ilm kupitia katika neno al-Khaliq, hii inaitwa dalala ya iltizam. Si kila mmoja ataelewa, eh? Lakini ukiwa makini utaelewa. Sawa? Yani ikawa uliposoma katika Qur'an ukafahamu, yani ukasoma aya inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala al-Khaliq al-Bari al-Musawwir, al-Khaliq. Basi huyu al-Khaliq tunafahamu kwamba huyu katika sifa zake kumbe ni kuumba. Huyu ni Allah na miongoni mwa sifa zake ni uumbaji. Inaitwa dalala gani hiyo? Ya mutabaka. Umefahamu kwamba yuko Allah tena mwenye sifa ya nini? Ya kuumba kupitia jina Al-Khaliq. Sawa? Lakini kwa neno hilo hilo mwingine akafahamu Al-Khaliq, basi huyo ni Allah mwenye kuabudiwa kwa haki, akafahamu hivyo tu. Jambo hiyo ni dalala gani? Dalala ya tadhammun, kwa sababu ameleta sehemu katika maana ya ile lile jina. Sawa? Lakini mwingine aliposoma aya hiyo hiyo akasoma Al-Khaliq, alipolisoma neno hilo, alipotafakari sana, akaona kwamba huyu hawezi kuwa Al-Khaliq ila atakuwa ni mwenye ilmu, kwa sababu ameumba mbingu, ameumba ardhi na vilivyomo, vinahitaji ilmu. Tena sio elimu tu, vinahitaji na nini? Kuwa ni mwenye uwezo, kuna kudra ndani yake, lakini pia kuna utashi, hakulazimishwa huyu, amefanya kwa irada. Kwa kufahamu hivi vingine inaitwa dalala ya iltizam, dalala ya iltizam katika istilahat za watu wa mantiki hizo.
Na watu wa usuli huzitumia sana istilahati kama hizo. Wa minhu dhamiri inarudi katika mimma warada ithbatuhu. Wa minhu, na katika yale yaliyokuja kuthibitishwa kwake, kullu sifa dalla alaiha fi'lun min af'ali, ni kila sifa ambayo imefahamisha juu yake kitendo katika vitendo vyake. Yani kila kitendo ambacho kimefahamisha sifa, kila kitendo miongoni mwa vitendo vyake, kitendo hicho kikawa kinafahamisha juu ya uwepo wa sifa. Kila kitendo alichokifanya Allah kinafahamisha juu ya uwepo wa sifa fulani. Kwa katika vitu ambavyo vinathibitisha sifa za Allah ni vitendo anavyovielezea. Kwa mfano, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Sawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika alivyovitenda, yakhluqu, sawa, yasha'u, yakhtaru, hivi ni vitendo. Kwa hiyo vitendo hivi vinafahamisha juu ya uwepo wa sifa ya vitu hivyo. Kwa maana katika sifa yake Allah ni kuwa anaumba, katika sifa yake anachagua, akawachagua hawa juu ya hawa, akawafadhilisha hawa juu ya hawa, hiki juu ya kile. Kwa hiyo vitendo vinafahamisha juu ya sifa. Kalistiwai ala al-arsh, kama kuwa Allah iko juu ya arsh, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya arsh. Sawa. Wanuzuli ila samai dunya, na kushuka katika mbingu ya dunia. Walmajii lilfasli baina ibadihi yawm alqiyama, na kuja kwa ajili ya kupambanua hukumu kati ya waja wake siku ya kiyama. Yote haya yanafahamisha juu ya nini? Ya sifa, kwa sababu zimekuja aya zinaonyesha kwamba anafanya au amefanya. Thumma stawa ala al-arsh, istawa ni fi'li, kwa inafahamisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, istiwa ala al-arsh. Kadhalika an-nuzul, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala. Kadhalika al-maji'u, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wa nahwi dhalika min af'ali, na mfano wa hayo miongoni mwa vitendo vyake, allati ambavyo la tuhsa anwa'uha, naui zake hazithibitiwi. Sawa. Na mfano wa hayo miongoni mwa vitendo vyake ambavyo hazithibitiwi anuai zake au aina zake, fadlan an afradiha, wachilia mbali kimoja kimoja chake, yani kimoja kimoja katika hivyo, huwezi zile nau huwezi kuzidhibiti, sikwambii kitu kimoja kimoja. Wayafalu Allahu ma yasha'u. Kwa hiyo wanasema itafaa, itasihi kumsifu Allah kwamba yeye ni sani', lakini je, itafaa kumuita kwamba Allah ni sani'? Aljawabu la, kwa sababu babu sifat awsa'u min babi alasma. Katika sifa zake kuwa yeye kweli ni sani', ni mwenye kufanya, mwenye kutengeneza. Tumepata hilo katika nini? Katika kauli yake wayafalu Allahu ma yasha'u. Kadhalika sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay'in. Sawa, kupitia aya hii katika suratu An-Naml. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kuelezea neno hili akasema, wa min ibarati al-awam, miongoni mwa ibara zinazotumiwa na watu wa kawaida ambao si wasomi. Wa min ibarati al-awam indana yaqulun, na katika ibara za awam, wale watu wa kawaida wajinga au watu wasiofahamu mambo ya ilmu, kwetu sisi katika ibara zao wanasema ya sami'a kulli masnu'in, ewe mwenye kufanya kile chenye kufanywa. Anasema wa huwa sahihun, na maneno hayo ni sahihi. Li'annahu in kana min fi'lihi fahuwa man fa'alahu wa hadha fahuwa man fa'alahu wa hadha wadihun, kikiwa ni katika kitendo chake basi yeye ni katika waliokifanya kitendo hicho na hilo liko wazi.
Wa in kana min fi'li al-ibadi, na ikiwa hilo ni katika vitendo vya waja, faqad qala Allah ta'ala wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amewaombeni nyinyi na matendo yenu. Tukitafsiri kwamba ma masdaria, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amewaumba nyinyi na matendo yenu, ay wa amalakum. Tukifanya ma ni mausula ilikuwa walladhi ta'malunahu, wallahu khalaqakum, Allah amewaumba nyinyi na yale ambayo nyinyi mnayatenda, na yote ni sawa. Wa minhu, na katika yale ambayo yamekuja kuthibitishwa kwake, alwajhu ni wajhi, sifa ya wajhu, walainani na ainan, macho mawili, waliyadani na mikono miwili, wanahwuha na mfano wake. Wa minhu, na katika hayo yaliyokuja kuthibitishwa, alkalamu kusema, walmashia na kutaka, walirada na irada utashi vile vile, biqismaiha kwa mafungu yake mawili, alkauni washar'i, kwa maana irada kauniya na irada shar'iyya. Irada kauniya ina maana ya mashia, irada kauniya ina maana ya mashia, utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na irada ya shar'iyya ina maana ya mahabba. Falkauniya bimaana almashia, kauniya ni kwa maana ya mashia, kutaka, washar'iyya bimaana almahabba, na irada ya kisheria ina maana ya kupenda. Yuridu Allahu bikumul yusra, kama tulivyosoma leo asubuhi katika darasa ya Bukhari katika masala ya al-ghusl, alipotanguliza aya pale, aya katika Al-Maida na aya katika An-Nisa. Wa minhu, na katika haya yaliyokuja kuthibitishwa kwake, aridha ni kuridhia, Allah subhanahu wa ta'ala yarda, wal mahabba na kupenda, wal ghadab na kughadhibika, wal karahia na kuchukia, wa nahwuha na mfano wake. Yote haya yamekuja na yana dalili katika kuja kwake. Wa mimma warada nafyuhu anillahi subhanahu, na katika yale ambayo kumekuja kukanushwa kwake, kukanushiwa Allah subhanahu, lintifaihi, kwa kule kukanushika kwake, wa thubuti kamali dhiddi, na kuthibiti ukamilifu wa kinyume chake, almautu, kufa. Allah subhanahu wa ta'ala hafi. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee aliye hai ambaye hafi, Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wanaum, na kulala, wasinatu, na kusinzia, walajzu, na kushindwa, kutopewa, waliyau, na kutopewa, ikiwa kuna kitu kimemzidia, kimemwelemea Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu hicho. Wadhulmu, na dhulma, walghafla an a'mali alibad, na kughafilika na vitendo vya waja, kwamba ameghafilika alisahau. Wa yakuna lahu mathilun, na kuwa yeye ana mfano, au kufun, au mwenye kulingana naye sawa, wa nahau dhalika, na mfano wa haya. Na yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika nayo. Kwa hiyo inatakiwa sisi, kwa kuwa yamekanushwa haya kupitia Al-Qur'ani was Sunna, sawa, sisi takiwa tuyakanushe na tuthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Wa mimma lam yarid ithbatuhu wala nafyuhu, na katika yale ambayo hakukuja kuthibitishwa kwake wala kukanushwa kwake, lafdhul jiha, ni tamko la aljiha. Falau sala sailu, lau muulizaji aliuliza, lau aliuliza muulizaji, hal nuthbitu lillahi ta'ala jihatan, je, tutamthibitishia Allah upande, kwamba yeye ana upande fulani? Qulna la, tutamwambia lafdhul jiha lam yarid fil kitabi was sunna ithbatan wala nafya, tamko la aljiha halikuja katika kitabu wala katika sunna kwa kuthibitishwa wala kukanushwa. Kwa hiyo hili ni tamko mfano wa jiha. Hivyo hivyo mtu akikuuliza hal nuthbitu lillahi ta'ala jisman, naqulu lahu madha? Lafdhu aljismi lam yarid fi alkitabi was-sunnati ithbatan wala nafya. Hivyo hivyo mingine ambayo hayakuja kwenye kitabu na sunna.
Wayughni anhu ma thabata fihima, na kutamtosheleza kuliacha, kutatosheleza kuliacha neno hilo, ma lile ambalo kitakachotosheleza ni kile ambacho thabata kimethibiti, fihima, katika hivyo vitabu, katika kitabu na sunna, min anna Allah ta'ala fi samaa, kwamba Allah hali yakuwa ametukuka yuko juu. Usiseme jiha, sema yuko juu, ile neno jiha liache. Wa amma maanahu, na ama maana yake, fa imma an yurada bihi jihatu suflin au jihatu uluwin tuhitu billah, imma ni kukusudiwa kwa tamko hilo upande wa juu au upande wa chini au upande wa juu unaomzunguka Allah, au jihatu uluwin la tuhitu bih, au ikakusudiwa upande wa juu ambao haumzunguki Allah. Fal awwalu batil, lile la kwanza ni batil, la kusema kwamba Allah yuko katika upande wa chini, limunafatihi liuluwi Allah ta'ala athabiti bilkitabi wassunna, kwa kule kupingana kwake na kuwa juu Allah hali ya kuwa ametukuka, kuwa juu ambako kumethibiti kupitia kitabu na as-sunna, wal aqli, na kumethibiti vile vile kupitia akili, wal fitra, na maumbile, wal ijma'i, na maafikiano ya wanawachuoni wa Kiislamu katika karne tatu bora, ijmaa ya wale ambao huzingatiwa ijma'i yao, sawa, kabla haijastakiri baadhi ya madhahib za batil baada ya karne ya nne. Kabla ya hapo kwa ijma' ya wanawachuoni wa ahlus sunna, hata wale wanaonasibishwa kwenye wash'ariyya wa mwanzo kabisa kina Ibn Fawrak wa kina al-Baqillani, wale wanafunzi wa Abul Hasan al-Ash'ari na wanafunzi wa wanafunzi wao katika tabaka zao wote wanathibitisha uluu Allah ta'ala. Ila baada ya hapo waliokuja kina Al-Juwaini na wengineo ndio wakaingiza i'tizali 100% katika madhhabi ya Ahli Sunna, wakanasibisha na Ahli Sunna kwa njia ya madhhabi ya Ash'ari. Kwa hiyo ijma'i ya wanawachuoni inathibitisha juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Wathani batilun aidha, na lile la pili ni batili vile vile. La pili ni lipi? La kusema kwamba Allah yuko juu, juu ambayo imemzunguka, yuko upande wa juu ambao umemzunguka, yuko ndani ya kitu fulani. Lianna Allah ta'ala a'zam, kwa sababu Allah ni mkubwa zaidi, min an yuhita bihi shay'un min makhluqatihi, ni mkubwa zaidi kuliko kuwa kinamzunguka yeye kitu katika viumbe wake. Hakuna kitu kinachoweza kumzunguka yeye. Wathalithu haqqu, na ile ya tatu ni haki. Ile kauli ya tatu ile inakuwa ni haki. Lianna Allah ta'ala al-aliyu, kwa sababu Allah ta'ala hali ya kuwa ametukuka, al-aliyu ndiye aliye juu, fawqa khalqihi, juu ya viumbe wake. Wala yuhitu bihi shay'un min makhluqati, na hakuna chochote kinachomzunguka yeye katika viumbe wake. Na yote haya yamekuja dalili zake katika kitabu na sunna, huko sehemu za nyuma zilizopita. Hakuna chochote Allah kinachomzunguka yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna maneno kama hayo aljiha, kuna maneno kama aljism. Ahlu ta'til huwa wanalitumia wakisema inna Allaha laysa bijismin, Allah si mwili, wala arad, wala si sifa. Sawa, kwa sababu wanasema hivyo wakiona kwamba wale wanaothibitisha baadhi ya sifa za dhati za Allah ambazo sifa za dhati za khabaria kama aliyad, alyadan walainan walwajhu, wao wanadhani kwamba wenye kuthibitisha hilo wanamthibitishia Allah mwili. Kwa hiyo wao wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sio jismu, lakini lengo ni kutaka kuzipinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la ajabu ni al-Imamu Safarini alipita katika mapito haya akaacha ule msingi wa ahli sunna, kwa sababu yeye amesema walaisa rabbuna bijauhari wala ardhin wala jismin ta'ala dhul ula, akakanusha jauhar. Sawa, laisa al-ilahu mushbihan abidahu fi alwasf ma asma'ihi al-adida. Yeye lakini anasema laisa rabbuna bijauharin wala ardhin wala jismin ta'ala dhul ula.
Hivyo hivyo ni alhaiz na mingineyo. Wa dalilu hadhihi alqaida, na dalili ya qaida hii, as-sam'u ni dalili ya kusikiwa, yani kitabu na sunna, wal aqlu na dalili za kiakili. Fa amma as-sam'u, ama dalili ya kusikiwa, faminhu, miongoni mwa dalili hizo, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Wa hadha kitabun, na hiki ni kitabu, hii Qur'ani ni kitabu ambacho anzalnahu, tumekiteremsha, mubarakun, chenye kubarikiwa, fattabi'uhu, basi kifuateni, wattaqu la'allakum turhamun, na muogopeni Allah ili mpate kurehemewa. La'alla hapa si ya taraji, sawa, ili mpate kurehemewa. Wa qawluhu faaminu billahi wa rasulihi, na kauli yake Allah aliposema muaminini Allah na mtume wake, annabii, mtume mwenye kupewa habari, al-ummi, asiyejua kusoma kilichoandikwa, alladhi, mtume ambaye yu'minu billahi wa kalimatihi, anamwamini Allah na anayaamini maneno yake, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni yeye ili mpate kuongoka, muingie katika uongofu. Walimanu yaktadhi at-tasdiqa fima akhbara bih, na kuamini kuna hukumilia kusadikisha yale ambayo ameyatolea habari, wa mtithali amrihima fima akhbara bihi, yale ambayo Allah na mtume wake wameyatolea habari. Kadhalika aliposema wa qawluhu, na kauli yake, wama atakumur rasul, na yale aliyowapa mtume, kwa maana katika ghanima na vinginevyo, bali vile vile katika mafundisho, fakhudhuhu, kichukueni, wama nahakum anhu, na kile ambacho amewakatazeni au na kile ambacho amewanyima nyinyi, fantahu, komeni kukitaka, la tutalibu bih, msikitake, wala taskhatu idha lam yasil ilaikum, wala msichukie kikiwa hakikufika kwenu. Ushahidi uko wapi? Ushahidi kama ikiwa sisi tumeamrishwa tuchukue kile tulichopewa na Mtume swalla salam katika mali ya fai, sawa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sisi kukamatana na kile alichotuletea katika ilmu ni mimbabi aula. Ikiwa katika fai haturuhusiwi isipokuwa kuchukua kile tulichopewa na yeye na kukiacha kile ambacho ametunyima sisi au ametukataza, basi katika mlango wa ilmu mimbabi aula. Wa qawluhu, na kauli yake, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii mtume basi hakika huyo amemtii Allah. Kwa maana ile taa yako ya kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam haishii kwamba umemtii mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali umemtii nani? Aliyemtuma ambaye ni Allah. Waman tawalla, na yoyote atakayekengeuka na yoyote atakayempa mgongo ikawa hakufuata yale au hakutii yale aliyopewa aliyoleta mtume sallallahu alaihi wasallam, fama arsalnaka alaihim hafidha. Waman tawalla, na yoyote mwenye kukengeuka kuacha taa ya mtume sallallahu alaihi wasallama, huyo achana naye. Kwa nini? Fama arsalnaka alaihim hafidha, hatukukutuma wewe uwe ni mwangalizi juu yao, hatukukutuma wewe kuwa ni mwenye kuhifadhi juu yao. Masala ya uongofu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, in alayka illa albalagh. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkikhtalifiana katika jambo lolote. Tanaza'tum kwa maana ikhtalaftum. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mkiikhtalifiana katika jambo lolote, baadhi yenu akasema hili ni haramu, baadhi nyingine ikasema hapana, hili ni halali au hili ni wajibu. Farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni hilo kwa Allah na mtume. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa nyinyi ni wenye kumwamini Allah na ni wenye kuiamini siku ya mwisho. Yani ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, fanyeni hivyo. Dhalika, kufanya hivyo, khairun, ndiyo bora zaidi, wa ahsanu ta'wila, Na ni kwenye matokeo yaliyokuwa bora zaidi, kwa sababu ndio jambo litaleta matokeo yaliyokuwa mazuri. Ahsanu aqiba min an yarkaba ba'dukum ra'sa wala yakhda' lilhaqqi wala yaqbala. Wa qawluhu, na kauli yake Allah, wa anihkum bainahum bima anzala Allah. Tunatoa ushahidi wa nini? Wa kwamba haya yote yatathibitishwa kwa nini? Kwa dalili ya as-sam'i, dalili ya kusikiwa. Wa dalilu hadhihi alqaida as-sam', kwa hizi ndio dalili za as-sam'. Wa anihkum bainahum bima anzala Allah, na hukumu baina yao kwa kile ambacho amekiteremsha Allah. Wala tattabi' ahwaahum, wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio ya nafsi zao. Wewe hukumu kwa kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalika min an-nusus ad-dalat ala wujubi al-iman, na zisizokuwa hizo miongoni mwa nusus zenye kufahamisha juu ya wajibu wa kuamini bima jaa fi al-Qur'ani was-sunna, kile kilichokuja katika al-Qur'ani na sunna. Wa kullu nassin yadullu ala wujubi al-iman bima jaa fi al-Qur'an, na neno lolote, msemo wowote, nasi yoyote inayofahamisha juu ya uwajibu wa imani au wajibu wa kuamini kilichokuja katika al-Qur'an, fahuwa dalun ala wujubi al-iman bima jaa fi sunna, basi hicho ni chenye kufahamisha juu ya uwajibu wa kuamini kilichokuja katika sunna. Ikiwa aya imekuja inaonyesha kwamba watakiwa uamini al-Qur'an, nasi hiyo hiyo na neno hilo hilo ndilo linalowajibisha juu ya kuamini yaliyokuja katika sunna. Lianna ma jaa fi al-Qur'an, kwa sababu katika yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani, al-amru bittiba'i an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ni amri ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, waraddu ilayhi inda at-tanazu', na kuyarejesha mambo kwake wakati wa kukhtalifiana. Ukiambiwa iamini Qur'an, Qur'an imekuongoza umfuate nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waraddu ilayhi, na kurejesha kwake, yakunu ilayhi nafsihi fi hayati, inakuwa ni kurejea kwake yeye mwenyewe katika uhai wake, yani kurejesha jambo kwake yeye mwenyewe kwa dhati yake katika uhai wake. Watu wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi na fulani tumekhtasimiana au tumekhtalifiana katika jambo fulani, tuhukumu baina yetu. Kwenda kwake, wa ila sunnati, na kurejea kwenye sunna zake, baada wafatihi, baada ya kufa kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa aina al-iman bil-Qur'an, basi iko wapi imani ya kuamini Qur'an? Tumalize hii kaida ya kwanza. Lianna mimma jaa fi al-Qur'an al-amra biittiba'i an-nabi, kwa sababu katika yale yaliyokuja katika Qur'an, katika yaliyokuja katika Qur'ani ni kuamrisha kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Waradda ilayhi inda at-tanazu', sawa, na kurejesha kwake wakati wa kukhtalifiana. Waraddu ilayhi istinaf, na kurejea kwake, yakunu ilayhi, inakuwa ni kwake yeye mwenyewe, nafsihi, dhati yake, fi hayatihi, katika uhai wake, wa ila sunnatihi, na kwenye sunna zake, baada wafatihi, baada ya kufa kwake. Fa aina al-imanu bil-Qur'an, basi iko wapi kuamini Qur'an? Kuko wapi kuamini Qur'an? Liman istakbara an ittiba'i rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa ambaye atafanya kiburi, kwa ambaye atatakabbar kuacha kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, almaamuri bihi fil Qur'an, mwenye kuamrishwa kufuata katika Qur'an. Imani yake iko wapi? Mtu asema sisi tutafuata Qur'ani tu, wakajiita kwamba wao ni alquraniyun, bal hum dhullal ahlul ahwa'i wal batil, na kadhalika. Hawatafaulu katika hilo, kwa sababu jambo lao la dini lote litaharibika. Wa ila al-imanu bil Qur'an, na kuko wapi kuiamini Qur'an? Liman, kwa yule ambaye lam yarudda an-nizaa ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hakurudisha ikhtilafu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad amara Allah bihi fil Qur'an, na hali ya kuwa ameamrisha Allah hilo katika Qur'an. Wa aina al-iman bir-rasul, na kuko wapi kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi, ambaye amara bihi al-Qur'an, Imeamrisha kwa hilo Qur'an, liman, kumwamrisha ambaye lam yaqbal ma jaa fi sunnatihi, hakukubali kile kilichokuja katika sunna yake. Imani yake iko wapi huo? Walaqad qala Allah ta'ala wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na hali ya kuwa amesema Allah, tumeteremsha kwako wewe, juu yako wewe kitabu, yani alquran, hali ya kuwa ni ubainifu wa kila kitu. Wa min almalum, na katika yenye kujulikana, anna kathiran min umuri shari'ati alilmiyya walamaliyya, kwamba mengi miongoni mwa mambo ya kisheria ya kiitikadi na ya kimatendo, kiilmu na kimatendo, kwa maana itikadi na katika matendo, jaa bayanuha bisunna, umekuja ubainifu wake kwa kupitia sunna. Fayakunu bayanuha bisunna min tibyani alquran, kwa unakuwa ule ubainifu wake kwa kupitia sunna ndio ubainifu wa Qur'an. Namalizia kipengele hicho, tumalize kaida. Wa amma al-aqlu, na ama kwa akili, ama akili kwa ni hujja, fanaqul, au kwa ni dalili ya haya iliyotajwa, fanaqul, tunasema inna tafsila alqawl fima yajib au yamtani'u au yajuzu fi haqqi Allah ta'ala min umuri alghaibi. Inna tafsila alqawl, hakika kupambanua kauli, kutaka kupambanua maneno, hakika kuipambanua kauli, fima, katika yale ambayo yajib au yamtani, mambo ambayo yanapasa au yanazuilika, au yajuzu au yanajuzu, fi haqi Allah ta'ala, kwa haki ya Allah aliyakuwa ametukuka, min umuri alghaibi, kwa sababu katika haki ya Allah kuna mambo ambayo ni wajibu kuwa Allah anasifika nayo hayo au anayo hayo, ni wajibu kuwa yeye ana ilmu, yeye ana kudra, yeye ni ana irada, yeye ni samii, yeye ni basir na mingineyo. Ni wajibu kuwa hivyo, kuthibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna ambayo yamtani, yanazuilika, haifai kwake yeye kunasibishwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kama dhulm waljawr wa an-nawm wasina na mingineyo, yamtani kwa sababu ni katika sifa za naqs. Kwa kila sifa ya ukamilifu inapasa kuthibitishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila sifa ya upungufu haifai kumthibitishia Allah, yamtani. Au yajuzu, au katika yale ambayo yanajuzu, kuna mambo ambayo subhanahu wa ta'ala anayafanya kwa khiari katika sifa zake za ikhtiyari subhanahu wa ta'ala. Hayo yote min umuri alghaibi, ni katika mambo ya ghaibi yaliyofichikana, allati, ambayo la yumkinu idrakuha bilaqli, haiwezekani kuyafahamu kwa kupitia akili. Fawajaba rujuu fihi, utapasa kurejea katika hilo, ila ma jaa fil kitabi was sunna, kurejea kwenye kitabu au kwa yale yaliyo katika kitabu na as-sunna. Yani anatumia dalili ya kisheria, nasi ya kisheria, kitabu na as-sunna, na dalili ya kiakili ya kuonyesha ya kwamba tunatakiwa kuthibitisha sifa za Allah na majina yake kupitia alkitabu was sunna. Dalili ya hilo ni dalili ya kitabu na sunna na akili. Kwa hiyo kitabu na sunna na akili ni dalili ya nini? Dalili ya kwamba majina ya Allah na sifa zake yatathibitishwa, hayo majina na hizo sifa zitathibitishwa kupitia kitabu na sunna. Sawa? Na yale ambayo yatakanushwa pia yatakanushwa kupitia kitabu na sunna. Kuna dalili yoyote kwamba lazima tutumie kitabu na sunna katika hayo? Naam, dalili ni kitabu na sunna na akili. Umeelewa hapo? Kwa hiyo hii akili si ushahidi wa nini? Wa kuthibitisha asma wa sifat. Bali akili ni ushahidi wa kuthibitisha kwamba kitabu na as-sunna ndiyo msingi wa kuthibitisha asmaullah wa sifati. Kwa hiyo tutafika hapo, tutakuwa tumeishia hapa biidhnillah. Tuje kusoma alqaida thaniya, qaida ya pili kwenye kitabu hiki adhim. Kitabu hiki ni kitabu muhimu kwa talib alilm kukidhibiti. Falyuadhin almuadhin.